Nashukuru sana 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 kwa ujio wenu hapa 7 Media HQ. Hapa ndio headquarter ya 7 Media au makao makuu ya 7 Media hapa Mikocheni. Moja kati ya vitu ambavyo nimewaitia ni kuja kutambulisha ujio mpya wa wana, au sio bwana? Hawa unawaona pembeni yangu ni wana, ni washikaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, wameshibana, wameivana. Sasa ni muda wameona wana wao ni kwenda kushirikiana na wana wengine kutoka kila kona nchi yetu ya Tanzania. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 tutakuwa na show kubwa ya uchekeshaji, live show comedy, mnasemaga ni stand up comedy, eh? Yes. Live stand up comedy ambayo itafanyika pale Mlimani City kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tunasema muda kwa sababu Mlimani City hawatatuvumilia tukizidisha hata lisali moja. Kwa hiyo tunaomba watu wafike mapema kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Tutakuwa na show yenye vipaji vya kuchekesha katika nchi yetu ya Tanzania, ikiongozwa na wana ambao niko nao hapa, wana wanne. Inaitwa Seven Comedy wana edition, ndio hivyo? Yes, tutakuwa na umati wa washikaji, marafiki zao na watu ambao niko nao hapa mbele yangu. Wao watakuja kuwasema wao wenyewe washikaji zao ni wakina nani, lakini show itafanyika Mlimani City siku ya Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 12. Na kwa ufupi, show yetu itakuwa na viingilio vitatu tofauti. Kiingilio cha kwanza kitakuwa ni kwa regular au kawaida, itakuwa ni shilingi 25,000 na kiingilio cha pili kitakuwa ni VIP kwa wale ma VIP ambayo itakuwa ni shilingi 50,000 na kiingilio cha tatu kitakuwa ni kwa wale corporate, tunasema mabosi matajiri ambao wao watakaa kwenye makochi ya 7 Media, na wao kila kochi lenye watu watatu watalilipia shilingi milioni 2. Tumeweka watu watatu kwa sababu tunajua anakuja bosi, anakuja mke wake, anakuja na dereva au mpambe. Kwa hiyo tumeweka watu watatu ili wote wapate nafasi ya kukaa. Kwa makampuni, kwa wale corporate watalipa milioni 2 kuweza kupata kochi lao kama kampuni. Sisi kama 7 Media au 7 Comedy tunashirikiana na wana TX Dula, Chadi Talent, Mchungaji Obama pamoja na Azaboy. Wao watatuletea wana wengine ambao wataenda kuwasapoti pale katika jukwaa kubwa pale Mlimani City. Tumeona show nyingi za uchekeshaji zimekuwa zinafanyika vichochoroni ambako sio hadhi ya show za uchekeshaji. Show nyingi zimekuwa zinafanyika katika vichochoro, katika maeneo ambayo sio hadhi ya watu wateja wetu wa kuchekesha. Wana wamesema, "Baba Levo, show yetu tunataka ifanyikie Mlimani City." So bana, ni special kwa ajili ya wana, na mimi nikasema sina namna yoyote ya kuweza kuwakatalia. Tumetoa show za uchekeshaji vichochoroni, tunapeleka Mlimani City. Tunaufunga mwaka Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 12, Ijumaa mwezi huu wa 12. Kiingilio 25,000 kawaida, 50,000 VIP, na wale corporate au mabosi watakaa kwenye kochi kwa shilingi milioni 2 peke yake. Kwa kusema hayo machache, vituo vitakavyoanza kuuza tiketi kuanzia leo ninavyoongea mimi na nyie, Mark Juice Sinza, Lamba Vunja Bei, maduka yote ya Vunja Bei yaliyopo Sinza na Kinondoni yote yataanza kuuza tiketi za wana edition itakayofanyika Mlimani City. Lakini kwa wale ambao hawataki kwenda kwenye maduka, tayari tiketi zetu zipo Nilipe app. Kwa hiyo kupitia Nilipe app, kupitia simu yako una uwezo wa kununua tiketi yako Nilipe app haraka iwezekanavyo kuanzia sasa hivi ninapotangaza. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media kutoka hapa 7 Media HQ.